Hii nayo ni changamoto kubwa katika bara la Afrika, na chanzo kikubwa ni ukataji ovyo wa misitu kwa ajili ya nishati ya majumbani. Kutokana na gharama kubwa za umeme na gesi asilia, watu wengi wetu bado wanatumia kuni na mkaa kama nishati ya majumbani. Chanzo kingine cha mabadiliko ya tabia nchi na uharibifu wa mali asili ni uchafuzi wa mazingira unaofanywa na mataifa makubwa yaliyoendelea yenye viwanda vikubwa, lakini Afrika ndiyo inayoathirika zaidi na machafuko hayo. Ukame, mafuriko na kutotabirika kwa mifumo ya hali ya hewa ni baadhi ya madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Ili kukabiliana na madhara haya, hatuna budi kuchukua hatua za pamoja. Hizi ni baadhi tu ya sababu ambazo binafsi nadhani zinasababisha nchi zetu zishindwe kunufaika na mali asili zake. Mkutano huu umeshirikisha wataalamu wazoefu na wabobezi wa masuala mbalimbali. Hivyo basi zitaibuliwa sababu nyingine nyingi na hivyo kusaidia nchi zetu kunufaika na rasilimali zetu. Baada ya kutaja sababu hizi, naomba mniruhusu kidogo tu kwa ufupi nitaje tu baadhi ya hatua ambazo kama taifa tumeanza kuzichukua ili kusimamia matumizi bora ya mali asili ili hatimaye tufike mageuzi ya kijamii na ya kiuchumi. Kwanza, tumetunga sheria ya kulinda utajiri na rasilimali zetu za asili ya mwaka 2017, yani the Natural Wealth and Resources Permanent Sovereignty Act of 2017. Pili, tumepitia upya na kurekebisha mikataba ya uchimbaji madini isiyo na manufaa kwa taifa. Tatu, tumeweka msukumo mkubwa kwenye ujenzi wa viwanda na ukuzaji wa teknolojia ya viwanda ili mazao yanayotokana na maliasili yetu yasindikwe kwanza na kuongezewa thamani kabla ya kuuzwa nje. Nne, ili kudhibiti uharibifu wa maliasili ya misitu na kulinda bioanuwai kwa ujumla, tunatekeleza miradi mbalimbali ya nishati ya umeme ukiwemo mradi wa bwawa la Nyerere utakaozalisha megawatts 2115 kwenye bonde la mto Rufiji. Hii itapunguza matumizi ya nishati ya kuni na mkaa na hivyo kulinda mazingira yetu. Sanjari na hili, tumeendelea kuongeza maeneo yetu ya uhifadhi ambapo tumeanzisha hifadhi tatu mpya za taifa kwenye ukanda wa kaskazini magharibi na ya nne iko mbioni kuanzishwa kwenye ukanda wa kusini. Aidha, tumechukua hatua nyingine nyingi ikiwemo kudhibiti nidhamu ya watumishi wa umma, kudhibiti ufisadi na rushwa na ubadhirifu. Tunaamini kwamba hatua zote hizi zitachangia kwenye matumizi bora ya rasilimali zetu na hatimaye kuleta mageuzi ya kijamii na kiuchumi. Na kwa bahati nzuri tumeshaanza kuona matokeo ya hatua hizi. Waheshimiwa viongozi, nihitimishe kwa kuwapongeza tena kwa kuandaa majukwaa kama haya kwa ajili ya kubadilishana changamoto za uongozi barani Afrika. Ni matumaini yangu kwamba majukwaa haya yatakuwa chachu ya mapinduzi ya kifikra na dira miongoni mwa viongozi wa Afrika na hatimaye kulikomboa bara letu la Afrika kiuchumi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naam, niambie. Naam. Haya, poa poa, nishakuelewa.
Sikiliza. Pamoja kwamba nina msiba lakini nitawashusha kwenye gari.
Haya.
Hii ni gari yangu.